Word nitakuwa naongea conscious content haswa kuinyorosha serikali.
Nakupea tu kitu itakufanya uget kwa nini nilifanya spoken word.
All right.
Straight to the point, mimi ni boy wa ushago.
Yes.
Mimi sija growia mtaa. Place niligrowia ni Nyandarua, place inaitwa Gitabushi.
Uh-huh.
Up to date hata hakuna cyber. It's that.
No, you're not serious.
Nakwambia ukweli, ni jamaa moja tu akona kamodem.
Ni juu hamna stima ama hakuna internet ama hamna computer. What is the problem?
Bro, ni hakuna shida tu. Hiyo place tu ni undeveloped, ni ndani sana. Ni place yenye produce viazi mingi sana.
Okay.
But ma politician ni zile same old stories, tunajenga barabara. Imekuwa tu like 20 years hiyo barabara ikijengwa, haijajengwa up to date.
Wa, mbunge wa pale ni nani labda? Nilikuwa kwa mbunge wako ni nani pale?
Sasa ni Kimunya ndiye amerudishwa. Alikuwa ametolewa lakini akarudi kwa game.
Eh. Okay.
Promises ni zile zile tu. So hata tusimchane sana maana hata ana nywele. Haya.
Oh! Oh!
Boom.
Bro, zima microphone, nenda nyumbani. I give up. Okay.
Interview imeisha.
Okay. Huyu okay. Sa ukaamua sasa kuanzia leo mimi nitakuwa nazungumzia kuhusu masuala ambayo yanatu affect sisi na viongozi wamekataa kushughulikia.
Yes, but the big reason ilikuwa ni juu mimi sikuwa naweza kupronounce poa na pia nilikuwa na shida ya kustammer. So nilikuwa na stammer, nilijua kutaka kurap. Hiyo ndio ilikuwa like my biggest thing.
Ulikuwa unataka kuwa msanii wa kufoka.
Kwa ni rap, lakini juu ya kustammer sometimes kungoa maneno na kushrub juu ya background yangu ikani affect sana.
Hey. Okay.
But nikasema mimi siwezi kuwa mzee, hawezi niweka chini juu ya weakness yangu. Unajua ni kama mimi nitaifanya.
Okay.
Lakini nitaanza kufanya spoken word cause rap ni yani rap iko na elements mingi. So ndio nikaanza kufanya spoken word cause inaweza nipea time ya kucram, kumaster word.
Okay.
So before niseme hizo split ya 1 second nitakuwa nishajua venye nitatamka hii jina. And that's why nafanya spoken word, but pia najaribu kurap. Lakini nataka watu wakinijudge wajue place nimetoka.
What was your biggest first platform ambayo ulipata na ndio ikabadilisha maisha yako?
Churchill.
How was it performing there kwa mara ya kwanza? Kwa sababu unajua kuna machizi wengi ambao ikifika pale wanapanda mlima sana. Hata kuna rafiki yangu anaitwa Mulamwah, kufikia sasa hii miaka yote hajaipata nafasi ya kufika pale.
So kwanza mimi niliperform na Vanessa Mdee and ilikuwa ni kubwa.
Vanessa Mdee huyu msanii wa Power.
Yes, huyo huyo huyo.
Vanessa Mdee mwenye alidump Jux.
Vanessa, that's the first artist mwenye kwanza niliperform na yeye.
Okay.
So hii ilikuwa my first breakthrough. I think God alianzia. Boom. So ilikuwa tu nilikuwa birthday yangu nikaitwa pale Churchill. Churchill akauliza nani anaweza fanya kitu kali, yani extraordinary za bamba. Mimi nikatokea, nikadance kidogo na Vanessa, afu nikauliza nini nyingine anaweza fanya, nikafanya spoken word.
Okay.
Ikabamba sana. Hapo ndio nikapata hiyo platform, nikaanza kuperform pale na opportunities zingine zimefunguka juu ya kuanzia pale.
What is your favorite piece ever ushaifanya pale na ika change life yako?
Yenye mimi niko so much proud of.
Enye piece ambayo ilishika watu sana na wakasema my goodness, hii ilikuwa nzito.
Wow. I think piece yenye nishaifanya hey, ikashika sasa watu nikasikia imeshika wasee kabisa mahali ni Mr Politician. Reason ni juu Mr Politician ilikuwa ina come from a deep place yenye mimi nilikuwa na understand.
Okay.
Na ni piece ilienda na ilichezwa sana.
Ebu can you give us a bit of it ama ukumbuke hata?
Mi niko na kila piece kwa kichwa, mbona nisahau?
Twende nayo, tushuke nayo jumla jumla. Inaitwa Mr Politician by Story za Kapedo.
Yes. Yes.
Wacha ni kuintroduce ndio usikie ka star. Ladies and gentlemen, without further ado, the next artist anajulikana kama Story za Kapedo, anakupa spoken word. Put your hands together for Story za Kapedo. Let's do it.
Mr Politician haukulangi nyama, but ile time unataka kura ndo unadai ati to meet, na kila time unasema vote for me, vote for change, na the only thing wewe una change ni suti after kuwa elected. Sijui mwananchi tuanze kupanda miti kwa bunge juu huko kumejaa tu monkey business. Even after hii miaka yote hakuna change. Politician amenipatia 50 bob ya unga na kwa duka haubaki tena change, na vile mapolitician wengine wako so pregnant na hii pesa ya corruption itabidi wafanye free delivery. Si hata juzi walinunua wheelbarrow expensive ndio waweze kutubeba wana. I think itabidi tuanze kuchagua mapolitician vibogoyo Ndio waache kukula hongo. Hii Kenya nobody cares unless wale wako na shares. Imefika point hadi viwete wanachezea dreams, na ukibarikiwa hadi vipofu wanakuonea wivu. We niambie, nani ata afford kupay attention ya politician na hii msoto? Mama mboga hana payslip, but wabunge wanalipwa kulala bungeni. I guess that's why wako na pay slip. But change itaanza na mwananchi, change itaanza na sisi tukikaa na amani. Wewe umesota ama mifuko zimejaa amani? Juu nimechoka kuahidiwa vitu haziwezi timika. Nimejua kitu moja kama mwananchi, hata ukule sugar cane mingi aje, huwezi itwa mheshimiwa.
Nice one.
Nice one, amazing. Na ndo tunaanza tu bana. Kwa hivyo kama unategea show popote ambapo ulipo, kamuite mwenzako, mwambie mwenzako kwamba tuko na Story za Kapedo ndani ya nyumba.